Tarehe 18 ya mwezi wa 6 2025. Kama kawaida, Fair Play tuko hapa kujadili masuala ya michezo, na leo location tuko live kabisa kwa Laya Food Point, I mean Laya Cake, anatengeneza keki hapa. Tuna mengi kuzungumza kuhusiana na michezo, lakini hususan Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea leo baada ya kupata breki nadhani kama ya majuma 6 au majuma 5, ilibidi tusubiri sana. Tulikuwa na international break kwa ajili ya COSAFA, kwa ajili ya vitu vingine vingi, hatuchezi pia ikiwemo humo ndani. Hivyo basi tumerudi tena. Mimi naitwa MC Pikoni, pa ndugu zangu hapa, wachambuzi wangu wa zamu leo Patrick na ndugu yangu Karim pale, tunaenda kudiskasi masuala ya kimichezo. Kama nilivyokuambia, kikubwa ni Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo itaendelea kwa mechi takribani 8. Viwanja 8 vitakuwa busy leo kwenda kukamilisha msimu.
Msimu.
Tunaambiwa leo mechi zote zinachezwa muda mmoja, zote ni saa 10 kamili.
Muda mmoja, muda mmoja. Kabisa.
Sawa eh? Naomba niwapitishe kidogo kwenye mechi hizo afu tutakuja kujadili zile mechi muhimu. Azam FC atamkaribisha Tabora United. Coastal Union atakuwa nyumbani kumkaribisha Fountain Gate FC. Dodoma Jiji atamkaribisha Singida Black Stars. Ken Gold mechi imepelekwa Tabora kule kwa sababu uwanja wa Tanzania Prison huku anatakuwa anamkaribisha Yanga eh. Yeye anamkaribisha Simba kule, na hii mechi tutaimulika maana imegubikwa na mambo ya hapa na pale. Mashujaa atamkaribisha Kinondoni, lakini Namungo atamkaribisha Kagera Sugar ambaye tayari Kagera Sugar naye bye bye Baba Jeni. Pamba Jiji versus JKT Tanzania, Tanzania Prison na Yanga Africa. Na maswali kwenye mechi ya kwanza na mechi ya Ken Gold na Simba. Ken Gold naambiwa walishavunja kambi. Walishavunja kambi na wachezaji wanaenda Tabora kwa kutumia nauli, wanaenda kwa mafungu mafungu. Hivi hamuoni kama hii mechi Simba haitakuwa na msisimko zaidi, haitakuwa na ushindani, au nyinyi mna jicho gani la kiufundi ambao mnaenda kuliangalia hapo? Karibuni. Tuanze na Mr. Patrick hapo.
Nashukuru sana MC Pikolo, kiongozi wangu wa zamu leo. Bwana, kwenye mchezo wa NBC Premier League leo wa kamilisha msimu, si ndio? Maana baada ya pukushani mbili tatu za TPLB, TFF pamoja na vilabu vikubwa hapa Tanzania, vilabu vya Kariakoo bwana. Leo tunaenda kumshuhudia Yanga akiwa dimbani na pamoja na Simba naye akiwa dimbani. Simba anakaribishwa na Ken Gold, ambaye Ken Gold huyo tunasema kwamba kutokana na likizo fupi ambayo ilikuwepo hapa katikati alivunja kambi, wachezaji wakaenda kurest kidogo na familia zao.
Yeah.
Ila ukizingatia Simba ilikuwa kambini ikijiandaa na mchezo wa Simba na Yanga ambao uliahirishwa, pia umesogezwa mbele. Kwa hiyo tutategemea nini kuona kwenye mchezo wa leo dhidi ya Simba? Ken Gold ambayo imejikusanya kusanya upya kikundi tena kiende kumalizia msimu.
Vikundi vya wauni.
Sasa mimi binafsi ninavyoona kwa Ken Gold na Simba Sports mechi ya leo, bado Simba na nafasi kubwa tu ya kupata ushindi kutokana na maandalizi yake kwa muda mrefu. Sio kama Ken Gold hawezi kawa sawa timu ya mtu ambaye kujiandaa na mtu ambaye amejiandaa. Japo sometimes motivation inakuwa inasaidia kwa kiasi kikubwa endapo kwa jambo la muda mfupi kuliko strategy ya muda mrefu. Kwa hiyo ninavyoona wachezaji wengi wa Ken Gold wanatamani kuchezea Simba, Yanga. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kucheza na Simba ni platform ambayo unaenda kujiuza moja kwa moja. Ndani ya mechi moja unaweza ukaenda Simba, ndani ya mechi moja unaweza ukaenda kusajiliwa Yanga. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wako motivated kuelekea mchezo huu. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia mchezo wa leo kujitoa kwa 100%, ila siamini kama wataweza ku maintain ndani ya dakika 90. Wanaweza wakacheza ndani ya dakika 60 kwa nguvu kubwa, kwa kujitoa na uwezo kwa mtu akaonyesha mradi kwa ajili ya kujiuza mechi za mwisho kuelekea usajili.
Okay.
Lakini sitegemei kwa surprise kubwa sana kwa Ken Gold, japo naamini ni mechi ambazo hazihitaji mwalimu kutoa hamasa, viongozi, wachezaji wenyewe wako very serious kwenye mchezo, maana naamini ni sehemu ya kujiuza kwao kabisa.
Asante sana. Naomba unipasie kakaangu hapo. Kuna maswali mimi nataka nikuulize.
Naam.
Ken Gold mpaka anaanza msimu Msimu huu ambao tunaomalizia, kwa mujibu wa mmiliki wa timu alisema alianza vibaya, tukapata nafasi ya kuona usajili wao kwenye dirisha dogo, lakini ikaja accusation nyingine juzi juzi imetoka hapa, mmiliki wa timu anasema baadhi ya viongozi wake walikuwa wanamhujumu, kuna hela walikuwa wanafanya biashara na timu nyingine, wa drop points na vitu kama hivyo. Wewe kwa maono yako unasemaje kuhusiana na vitu kama hivyo kwenye ligi kuu? Nini kifanyike watu kupanga matokeo mpaka naona leo imemkosti, inabidi tena ashuke na timu akajipange tena apande nayo tena. Wewe unazungumziaje hapo?
Mimi nazungumza kwamba hivi vilabu vilivyokuwa vidogo vinapocheza na majiant hasa wakubwa watatu hao wa yani, muda mwingi mechi ambazo zinakuwa hawa timu ndogo zinagawa matokeo ni mechi ambazo wanazokuwa wao nyumbani, kutokana na viwanja vinakuwa si rafiki sana kwa timu ambazo zinazotoka ukanda huu wa Dar es Salaam. Kwa kusema bosi wa Ken Gold kwamba yani wale wafanyakazi wenzake wanahujumu timu, huenda ikawa kweli na pia huenda ikawa sio kweli, kwa sababu Ken Gold inapanda iliongeza maingizo machache sana katika timu yake. Then dirisha dogo akaja akafanya usajili wa maana kina Mauya, wakaja kina Bernard Morrison, lakini bado ikawa bado haijawalipa hiyo. Mpaka matokeo yake sasa hivi tena kaangukia pua. Kwa hiyo pia anapokusema hivyo huenda ikawa ni sababu kama ya kujitetea, pia alitia hela nyingi sana dirisha dogo, hela yake bado haijamlipa, ndio timu kama hivyo tena family life. Sema kwa mchezo huu unautazama kwamba Simba kama Simba kwa mechi kama hii hizi hapa zilizobaki ni mbili kabla kwenda kukutana na mtani wake tarehe 25. Hizi mechi Simba iwe kivyovyote vile nataka matokeo mazuri. Ni matokeo ya ushindi. Hata kwenye kusafiri pia akasafiri na timu yake ile full mkoko. Ili mradi apate matokeo katika mchezo huu ili aje alama nzuri.
Tubaki na tuanze na Karim.
Naam.
Matokeo yako mechi ya Simba na Ken Gold.
Mechi ya Simba na Ken Gold, Simba atashinda.
Goli ngapi? Nataka correct score. Tuna beti hapa.
Simba atashinda goli 3 kwa 0.
3 bila. 3 bila.
Kwa 3-0.
Pass mic.
Bwana, prediction yangu ya mchezo wa leo Simba dhidi ya Ken Gold, kwa kweli simuoni Ken Gold akifanya surprise yoyote. Naweka ushindi wa C+ kwa Simba Sports Club, timu inayoenda kutafuta ubingwa kwa.
Tatu kuendelea. Asante sana. Hiyo ilikuwa ni game ya Simba na I mean Ken Gold, yeye ndio yuko nyumbani, tumpe heshima yake. Ni Ken Gold versus Simba Sports Club, eh?
Dhidi ya Simba Sports Club.
Ambao wao wanatofautiana pointi moja tu na Yanga ambayo ipo kileleni pale. Sawa eh? Hiyo isiwe Yanga inabidi ashinde na dhidi ya Prisons, kaka mkubwa naye inabidi ashinde dhidi ya Tunahama kwa Simba hapo, tunaenda kumwangalia Doto.
Ken Gold.
I mean Kulwa. Kwa sababu Yanga ndo mkubwa, yeye alianza kuzaliwa bwana.
Ndio kabisa.
Si ndio?
Ndio.
Yanga kileleni pointi 73. Tanzania Prison yeye ana points hizi hapa hizi naziona kwenye msimamo hapa 30 ambazo akibaki na hizi points inabidi acheze playoff.
Ana pointi 30. Ndio. Playoff.
Akishinda leo dhidi ya Yanga ana step up mpaka nafasi ya 10 na anaenda kukaa kumshusha Coast, yeye anakuwa 63, anakaa pale.
Anatoka nafasi ya 10 ya 10, Ndio.
Tunaelewana sijui?
Ndio.
Anaenda kukaa nafasi ya 10 pale. Hii mechi ninaiangaliaje? Kwa sababu tumeona mambo yamekuwa mengi, Yanga dhidi ya bodi ya ligi, mambo yamekuwa mengi sana, ikalazimu mama au serikali iingilie kati ikaweka mambo sawa. Mechi ya wataenda kupigwa tarehe 25 ambayo hiyo ndio itakuwa wanasema mechi
Siku ya Jumatano
Ya mwisho wa msimu,
ya uamuzi. Kama hizi mechi nyingine wote watapata ushindi eh?
Ndio.
Hiyo itakuwa mechi ya msimu na mechi ya kuamua nani anaenda kubeba ubingwa. Sasa naomba tuanze kuiangalia hii mechi kiufundi, mechi ya Prison versus Young Africans. Tunaiona Prison ambayo iko nyumbani wanapata faida ya kuwa na kiwanja cha ugenini, I mean cha nyumbani. Je, wataweza kuleta upinzani kwa Yanga?
Tanzania Prisons dhidi ya Young Africa. Ukiangalia kwenye msimamo na mechi zilizobaki za timu zote, Prison kabakisha mechi mbili tu. Ila Yanga na Simba pekee ndo amebakisha michezo mitatu. Sasa Leo Prison anaenda kutupa karata yake ya mchezo wa miwili ile iliyobakishwa, leo anaenda kutupa karata moja kati ya ile michezo miwili. Kwa hiyo kivyovyote Prison atamani kucheza playoff kwa sababu playoff unakuwa ni mchezo mwingine wa ushindani ambao pia unakuwa kama unafanya ubashiri, huwezi kujua mpinzani kajipangaje, sababu hujakutana naye hata mara moja, hujui anapanda nani, amejipanga vipi kuja kwenye ligi kuu. Licha ya hayo yote, ila Prison tunaojua uchezaji wao, mtindo wao, style yao play ya uwanjani on the pitch ni watu wa kutumia nguvu kubwa, watu ambao wako 100% kwenye tough zile. Yani ukienda kwenye mipira kuingiza miguu anaingiza kichwa, kwenye kichwa anaingiza vyote mwili mzima. Tunawajua vizuri Prison. Na Yanga of course, Yanga wamerudi kambini siku wiki chache iliyopita, wiki moja nyuma na hisi wamerudi kambini, wameunda kambi yao bila kuwapa heshima yao. Yani Yanga itakuwa sio kweli. Yanga bado wana kikosi kizuri licha ya kuondoka superstar wao Stephane Aziz Ki kuelekea kule Wydad. Tukumbuke hilo ni pengo bado ambapo liko wazi, hatujui kama litaenda kuzibu 100% na wachezaji waliobaki. Bado Prison mchezo wao wa nguvu kama unavyojua, na uwanja wa ugenini hauruhusu sana Yanga kupiga short pass zile za possession ball taratibu taratibu mpaka kufika golini, zitawalazimu nao kupiga long ball ambazo long ball pia itabidi ziende 50-50 tough kwenye miili. Kwa hiyo bado leo mchezo ni mgumu sana ninavyouona kwa Dar es Salaam Young Africa, japo wanahitaji kwa nguvu zote pointi 3 kuelekea kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Kwa hiyo mechi ya leo naweka 50-50 kwenye gemu ya Yanga dhidi ya Prison, maana ukizingatia facilities za uwanja na kuondoka kwa key player wa Yanga ambaye ni mtengenezaji nafasi pia ni mfungaji mzuri tu wa magoli Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo sijampa 100% Yanga, pia sijampa 100% Prison. Game iko 50-50 kutokana na uchezaji wa Tanzania Prison na uwanja anaoenda kucheza.
Asante. Bwana Karimu, tumemsikia Patrick anasema yeye haioni yaani Yanga ikienda kufanya possession ball kwenye uwanja mgumu kama wa Tanzania Prison pale. Mimi nataka wewe uniambie nafasi ya ushambuliaji kwa kikosi cha Yanga. Kiongozi wa ushambuliaji ni Prince Mpumelelo Dube.
Naam.
Sio kiongozi wa magoli, kiongozi wa ushambuliaji. Anayeongoza kwa magoli Yanga Ni Mzize.
ni Mzize.
Unaionaje? Wana nafasi ya kwenda kumpiku kinara wa ufungaji ambaye yupo Simba pale, ndugu yetu Charles Ahoua. Wana nafasi ya kwenda kupiga goli nyingi kwenda kumpiku pale?
Naam, asante sana Bwana Pikolo. Cha kwanza leo hii hawa watano wanacheza mechi mbili ambazo tofauti. Yaani kuna mmoja anacheza na Family Lie. Alafu kuna mwingine anacheza na Maututi. Sasa huyu Family Lie maana yake ukashajifia. Yeye anaupata matokeo yote kwake ni sawa. Alafu kuna huyu Maututi huyu. Yaani huenda akapona, huenda akafa. Na Prison, na kama alivyosema ndugu yangu Bwana Luma hapa kwamba yeye iwe isiwe ni anahitaji ushindi tu kwa mechi ya leo. Na Prison amekuwa ni mtu mmoja ambaye yani ukuta wake ni mzito sana kuufungua. Hata kama utamfunga basi, hata akicheza na Simba na Yanga ukimfunga sana goli 3. Huwezi kuwafunga goli 4 kama wengine. Ana ukuta mzuri sana. Kwa hiyo unavyosema kwamba leo akina Clement Mzize wataenda kumpiku Jean Charles Ahoua. Kwanza leo kama leo Prison leo hatutaka dharau. Na hatocheza kama anavyocheza.
Ndio.
Yaani hatocheza kama anavyocheza. Kutokana yupo katika mstari wa njano, inabidi ashinde akakae katika mstari wa blue wa kujinusuru kutocheza playoff pia asishuke daraja.
Okay.
Kwa hiyo anakutana na Yanga ambaye anaongoza ligi. Yaani kwa mechi itakuwa na pressure. Hata Yanga hatutaka kupata sare. Kutokana anajua mtani wake nyuma anakuja kwa kasi sana bwana Simba. Alafu pia hatutaka kupoteza. Anajua mtani wake nyuma anakuja kwa kasi sana. Prison naye hatutaka leo apoteze. Akakae mstari wa kucheza nili playoff.
Okay.
Hatoweza. Kwa hiyo leo Prison na mimi kwa mimi binafsi leo mechi ya leo itakuwa ngumu sana. Mtu kashinda sana sare.
Sawa. Tumeona ugumu wa hizo mechi zote mbili. Tumesema kabisa hapa itakuwa Tanzania Prison yeye hawezi kukubali unyonge Hawezi kukubali kushuka daraja,
hasa kwa nyakati hizi.
Ikitokea game wamecheza game hizi wameshinda mzunguko huu.